Karibu mwananchi, karibu ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Leo klabu ya Young Africans imethibitisha official and confirmed, imetangaza rasmi nyota wa kimataifa kutoka klabu ya ASEC Mimosas, beki wa kulia, anapanda na kushuka, anapiga mashuti, anafunga. Hii ni mashine ya kutosha na ni mashine kweli ya kazi, inakaba na inashambulia. Si mwingine anaitwa Kouassi Attohoula Yao, nyota wa kimataifa akitokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas, akiwa amechaguliwa pia kwenye kikosi bora cha msimu huu ulioisha katika ligi ya Ivory Coast. Nyota huyu ambaye anajiunga na Young Africans kuelekea msimu ujao atakuwa akitumika kama furubeki wa pembeni, akija kuongeza nguvu upande wa Juma Shaban ambaye hatima yake na Young Africans inasuasua, haijulikani kama ataendelea kusalia ama atauzwa au atatolewa kwa namna nyingine kutoka kwenye kikosi hicho. Hivyo basi kuanzia sasa Yao Attohoula Kouassi ni rasmi ni mchezaji wa Young Africans kuelekea msimu ujao. Hakika huu ni bonge moja la usajili ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao, na kuna kitu watakipata kutoka kwake. Nini maoni yako wewe kama mwana michezo, mwanasoka, mpenzi na mwanachama wa klabu ya Young Africans kuhusu usajili huu wa Kouassi Attohoula Yao kutoka Ivory Coast, ndugu yake na Stephane Aziz Ki wakiwa wamewahi kucheza timu moja, wakati Azizi pia yupo ASEC Mimosas.